Fresh. Yes, mtazamaji wa Simamia TV bwana, tupo katika sehemu inaitwa Mashanda. Hapa kuna maji, kuna nini, lakini tumekuta kuna watoto wengine wanaogelea, mambo mengi yanaendelea. Lakini dogo, mambo, unaitwa nani?
David Darius.
Unaishi wapi?
Ngundusi.
Ngundus. Hapa umekuja kufanya nini?
Kulagira mbuzi.
Kufanyaje?
Kuchunga mbuzi.
Ah, kuchunga mbuzi. Kwa kilugha kinaitwaje? Kula? Umesema umekuja kulagira mbuzi. Ah, mbuzi wako wapi sasa? Mbona uko hapa au umekuja kutalii?
Wako pale.
Ah, wapo kule. Hawaibiwi? Uogopi kama wataibiwa? Ah, majina yako unaitwa nani? Unasoma? Upo darasa ngapi?
La kwanza.
Umehesabiwa? Unajua sensa? Shule hujafundishwa sensa ni nini? Mwalimu hajakwambia? Ah, okay. Poa. Mtazamaji bwana, kama unavyoona huyo dogo ametoka kuzungumza. Niko na dada hapa. Dada, usinikimbie bwana. Ah, simama. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Teresa Nicholas Leveria.
Unasoma?
Hapana, nishamaliza darasa la 7.
Mwaka gani?
2020.
2020. Sasa hivi unafanya nini?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Unafanya biashara katika soko au wapi?
Ndio. Katika soko.
Soko.
Ndio.
Ah, okay. Tumekuona kwenye hii sehemu, umekuja kufanya nini?
Nimekuja kufua na kufanya usafi wa mwili.
Usafi wa mwili na kufua.
Ndio.
Okay, sasa kwa maeneo kama haya tumeona kuna wadogo zenu hawa watoto, nimeona kama kuna sehemu watu wanaogelea pale. Hivi hamuogopi?
Hapana.
Hapatishi?
Hapana.
Hivi hajawahi mshazoea?
Ndio.
Hajawahi mtu kuzama hapa?
Alishawahi.
Mwaka gani?
Sikumbuki lakini alishazama.
Wewe ulikuwepo?
Ndio.
Okay, huyo mtu alipona lakini.
Hapana, alishafariki.
Sasa nyie muogopi bado mnakuja huko? Au mnapoogelea tofauti na alipozama yeye?
Ndio.
Ah, poa. Mtoto mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Eliza.
Nani?
Eliza.
Eliza. Eliza nani?
Elizabeth Emmanuel.
Ah, Eliza changamka bana, njoo hapa, sogea hapa. Mjanja kabisa. Unasoma darasa ngapi? La tatu. Darasa la tatu, unajua sensa?
Ndio.
Sensa ni nini?
Kuhesabu.
Sensa ni kuhesabu.
Kuhesabu.
Mwalimu alikuambia sensa ni kuhesabu.
Ndio.
Haya, okay. Umekuja kufanya nini hapa?
Kuchota maji.
Kuchota maji. Sasa mbona kidumu ndio hichi, kidumu hichi tu?
Viwili.
Una ndoo nyingine? Kidumu chako si ndio hichi?
Ndio.
Kwa hiyo unapanda mlima na kushuka kwa kumbe viko viwili. Ah, kwa siku unachota ndoo ngapi?
Manne.
Manne. Usiogope bana dada, usiogope. Umesikia? Ukitaka ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukimaliza shule unataka kuwa nani? Mwalimu, dokta au mwigizaji, mwimbaji? Unataka kuwa nani?
Kazi.
Nani?
Fanya kazi.
Mfanyakazi. Haya, sawa. Mtazamaji wa Simamia TV, hao walikuwa ni wadogo zangu ambao walikuwa wanapatikana hapa. Naona kuna dada, huyu dada nilimkuta anaoga, alafu unashangaa ananikimbia. Unanikimbia unaenda wapi? Tena huyu ameloa loa kabisa. Dada mambo, usione aibu. Angalia kamera bana. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Geukia huko, angalia huko. Unaitwa nani?
Leticia.
Unaishi wapi?
Ngundusi.
Wapi?
Ngundusi.
Unasoma?
Ndio.
Darasa ngapi?
La sita.
La sita.
Ndio.
Nimeona wewe nimekukuta unaogelea, alafu na vipi? Masafi kabisa. Ogope. Unakujaga kuogelea mara ngapi kwa wiki?
Ndio. Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Ukiachana kuogelea, kitu gani ambacho unakuja kukifanyaga huko?
Nimekuja kufua na kufanya usafi na kuchota maji.
Usafi na kuchota maji.
Ndio.
Unajua sensa?
Hapana.
Unajui?
Ndio.
Mwalimu hajakufundisha sensa ni nini?
Hapana.
Hujaambiwa sensa inafanyika kila baada ya muda gani?
Hapana.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Sensa inafanyika kila baada ya miaka 10, sawa?
Ndio.
Na mara ya mwisho ilifanyika 2012, sasa hivi 2022. Kwa hiyo unatakiwa ujue sensa kila baada ya miaka mingapi? 10.
10.
Umesema unaitwa nani?
St. Claus.
Ongeza sauti dada.
Leticia.
Sawa, unaishi wapi umesema?
Ngundusi.
Darasa la?
La sita.
Asa, mtazamaji wa Simamia TV bwana, mimi namaliza kama hivi. Nilikuwa na dada yangu hapa ambaye alikuwa anaogelea, lakini pia amekuja kufanya shughuli zingine, kuchota maji. Nyuma ya kamera ipo Uncle G, mimi ni Mwafrika, ubaridi mkali, location kali, Mazingira makali nasimamia kama unavyoambiwa na kipindi ni Tiririka. Asante.